Hivi unaizungumziaje hawa wasanii ambao wanaimba magospel lakini wanaweka staili ya miziki ya kidunia? Kwa mfano mtu anakopi beat la Alikiba alafu analiingiza kwenye gospel.
Kikubwa ni ujumbe, kikubwa ni ujumbe. Mimi pia mwenyewe ni familia yao, siwezi kusema kwamba wanafanya vibaya. Kikubwa ni ujumbe. Tunaenda na wakati kutokana na dunia inavyoenda sasa hivi. Dunia sasa hivi ukiimba nyimbo za kulia sana za Injili, basi utasikilizwa na wanaolia, kwa sababu kuna watu wana matatizo kweli, atakusikiliza yule anayelia. Lakini tunataka tuwafikie watu wengi zaidi. Na sisi hatukuletwa kwa ajili ya Wakristo, tumeletwa kwa ajili ya wale ambao wapo kidunia zaidi ili kuwaleta kwa Yesu. Kwa hiyo tunaenda na wale vile kile kitu wanachokitaka wao ndio tunachokwenda nacho ili kwamba tuwafikie na tuwalete kanisani. Biblia inasema kwamba sisi tuwape vya rohoni, yani watumishi watuhubirie sisi, watuhudumie vya rohoni na sisi tuwahudumie vya mwilini. Sioni kama kuna ubaya, sioni kama kuna ubaya kumnunulia mtumishi gari, sioni kama ni kuna ubaya. Kuna wakati mwingine unatakiwa uamini kwamba ukijiombea wewe mwenyewe ndio unaweza kupona au unaweza kupata majibu. Kwa sababu Mungu anasikiliza maombi ya mtu mwenyewe kwa sababu anajua gaya yanatoka ndani. Lakini maombi ya kuombewa na mtu, mtu anaweza kawa anakuombea na kemea, lakini kumbe anakuombea ndani ana unafiki, amekuchukia, lakini kwa sababu ni jukumu na ni wajibu yeye kukuombea, atakuombea. Lakini sio kwamba anaweza kukuombea kwa maumivu yale ambayo wewe unayapitia ndani yako. Kwa hiyo wewe ambaye unapitia yale maumivu ndio unaweza kuomba kwa maumivu zaidi na Mungu akakusikiliza kwa haraka zaidi. Unajua kila mtu ana vile ambavyo yeye anaamini. Kuna mtu anaamini akienda kanisani ndio kuwa na Mungu, kuna mtu mwingine anaamini akikaa ndani na akaomba Mungu bado yuko naye. Kuna wengine wanaamini kwenye kutenda msaada ndio kuwa na Mungu. Kwa hiyo kila mtu ana vile ambavyo yeye anaamini. Yeah, yes.
Na wewe una kipi unachoamini katika hayo?
Mimi ninachoamini ni kwamba Mungu yupo tu kwa kila njia ambayo mtu unaweza ukamtafuta Mungu yupo, anapatikana.
Bwana mpenzi mtazamaji wa U.S.A Habari TV, nafikiri uko poa sana. Naitwa Mavatiko Yemi, hapa ni U.S.A Habari TV. Usahau subscribe kama bado ni mgeni, share na comment, tutakuwa umefanya unyama sana. Leo nipo na msanii wa gospel singer hapa kwetu nyumbani. Nafikiri ni mara nyingine tena tumekutana naye, ila sio kawaida. Leo tumekutana na mantiki nyingine kabisa. Tutazungumza mambo mengi kuhusiana na Injili, maisha ya wokovu, mziki ya gospel na kidunia, kwa nini tufananishe na tulinganishe miziki ya namna hiyo. Na tutakuwa na mengine mengi ambayo yatakuja kwa uwezo wa Bwana. Unasema hivyo. Naam, tuungane mwanzo mpaka mwisho. Let's go on the vibe. Mambo vipi? Shwari kabisa.
Namshukuru Mungu.
Tukiachana na jina la Henry Kevin, una jina gani jingine?
Hilo ndio jina pekee ninalotumia.
Ulobarikiwa na wazazi na Mungu Mwenyezi. Naam, leo natamani tujue maisha ya wokovu yapoje na ya duniani yapoje. Kwa sababu kuna watu ambao wanatenda mema lakini wapo katika msimamo mzuri. Una kipi cha kuambia watu? Wanatenda mema hapo kwenye msimamo mzuri ila sio waumini, hawahudhurii maibada na nini na nini.
Unajua kila mtu ana vile ambavyo yeye anaamini. Kuna mtu anaamini akienda kanisani ndio kuwa na Mungu, kuna mtu mwingine anaamini akikaa ndani na akaomba Mungu bado yuko naye. Kuna wengine wanaamini kwenye kutenda msaada ndio kuwa na Mungu. Kwa hiyo kila mtu ana vile ambavyo yeye anaamini. Yeah, yes.
Na wewe una kipi unachoamini katika hayo?
Mimi ninachoamini ni kwamba Mungu yupo tu kwa kila njia ambayo mtu unaweza ukamtafuta Mungu yupo, anapatikana.
Hivi asili ya mziki wa Injili ulianzia wapi na nani alianzisha mpaka sisi leo tukaipokea?
Na asili ya muziki wa Injili umeanzia mbinguni. Na shetani ndo alikuwa amepewa karama ya uimbaji, ilianzia huko. Yeah.
Why shetani alipewa karama ya uimbaji mpaka sasa hivi tunamuona yupo huko down?
Ndio maana natamani muulize Mungu mwenyewe kwa nini alimpa yeye shetani. Na nadhani kila mtu anasoma Biblia na anaelewa kwa nini shetani yupo huko chini. Kwa hiyo ni swala tu la mtu kitaka nikufafanulie vizuri, kasome Biblia itakuwa ni vizuri zaidi.
Kwa hiyo shetani ndo ametuletea mziki wa Injili hapa duniani.
Hapana, hapana. Unajua muziki ni sehemu moja ya kumsifu Mungu pia na kumtukuza. Sijamaanisha kwamba shetani ndo ameleta muziki, hapana. Kwa sababu sisi wanadamu pia tunatakiwa kumwimbia Mungu, unajua.
Hata malaika huko waliko wanamwimbia Mungu. Kwa hiyo muziki pia ni Mungu mwenyewe ndo aliuumba, sio shetani. Yes, Mungu mwenyewe ndo ameumba muziki.
Kwa pale kwenye kile cheo cha shetani kutoka pale akashushwa nini, amekaa nani sasa hivi?
Malaika ndo wanamwimbia Mungu.
Asiye na jina.
Ni malaika, yani nikisema malaika ni maana nimeweka kwa wingi. Yeah, yes.
Kwa hiyo Mungu aliona asimpe tena mtu mmoja cheo, anaweza akajiinua mabega akaamua wape wote.
Ya wote, yes.
Okay.
Yeah.
Kwa sasa hivi leo hapa duniani kutokea mtu ni mwimbaji amepewa karama ya malaika.
Of course. Kwa sababu mbinguni unajua sote tutaenda kuimba. Unajua hii ni huduma kubwa sana. Sote hata ambaye alikuwa haimbi hapa mbinguni tunaenda kuimba. Kwa hiyo ni huduma kubwa sana. Yeah, yes.
Wanasema uinjilisti na uimbaji ni kitu kimoja.
Hapana, sio kitu kimoja, lakini ukitaka kuingiza uinjilisti kwenye uimbaji inawezekana.
So mwimbaji anaweza kuwa mwinjilisti.
Vizuri sana.
Okay, asante kwa kuniambia hicho. Nimeuliza hivyo ili niingize swali langu katika Injili. Umesema mbinguni kuna nini?
Watu wote watakuwa wanaimba.
Watu wote watakuwa na hiyo.
Wote tunasifu na kuabudu, ndio mbinguni wamesema hivyo.
Nataka niingize swali tofauti na hiyo ya kwako ya uimbaji. Hivi mbinguni watu wote wataenda mbinguni?
Hapana, hapana, kwa sababu sote tunaelewa wale ambao wameamini na ambao wameenda kwa roho na kweli au kwenye haki ndio watakao kwenda mbinguni. Na wao ndio watakao kwenda kuwa waimbaji ambao watamwabudu Mungu na kumsifu.
Wapi mbinguni?
Ya mbinguni, yes.
Mbona kuna maandiko ambayo yanasema kwamba kutafanywa nchi mpya na Yerusalemu mpya, na hiyo ndio itakayokuwa mbingu mpya. Ni mbingu gani unazungumzia wewe? Hiyo ambayo itafanywa mpya au hiyo iliyopo huko juu?
Hiyo ambayo itafanya mpya. Kwa sababu unajua Biblia yenyewe inasema kwamba Bwana anatuandalia nini? Makao. Ina maana bado kuna sehemu mpya ambayo Mungu anaiandaa kwa ajili yetu.
Sio hiyo aliyopo. Kwa hiyo hatutoishi naye watakatifu huko.
Hata dunia hii Mungu mwenyewe aliiandaa pia. Aliandaa dunia kwamba ninakuandalia dunia kwa ajili yako. Pia huko mbinguni kwenyewe anatuandalia sehemu maalum ambayo tutakwenda kufikia.
Bwana, huyu mtumishi leo amekuwa muwazi sana. Nimekutana na watumishi wengi, ukiwaambia hilo swala la mbinguni wanakuambia tunaenda kuishi na Mungu sijui nini. Ila huyu mtumishi amekuwa wazi. Kuna mbingu ambayo inaandaliwa, sio hiyo ambayo ipo. Ndio mbingu mnaitaga mbingu ya mangojeo.
Yeah, yes, Yerusalemu. Ukisikia mji mpya ndio yes.
Okay. Asante sana bwana mtumishi. Turudi kwenye maisha sasa ya mziki. Kuna baadhi ya watu wana karma kubwa sana za uimbaji, ila karma zao wanazitupa katika mambo ya dunia na nini na nini na nini. Na kuna wengine ambao wametoka katika uinjilisti wameenda duniani. Una kipi cha kuambia wewe kama mwinjilisti?
Kwanza inauma sana kwa sababu kitendo cha mtu kutoka kwenye uinjilisti. Unajua uinjilisti unamhubiri mtu ili aje kwa Mungu. Alafu tena wewe tena unabadilika unakuwa mtu wa duniani. Ni kitu ambacho kinaumiza sana, na hiyo inatokea na imewaathiri watu wengi sana. Mtu alikuwa anamtumikia Mungu, anatembea hata barabarani anahubiri injili, lakini mwisho wa siku mnakuta ameshakuwa mtaani, amekuwa mlevi. Ina maana hiyo inatokana na kwamba kuna wakati Mungu anakuchallenge, unaanguka kiimani, unajikuta umeingia duniani. Na shetani pia naye mwenyewe anakuwa anaangalia, wewe ndio unajifanya unahubiri, ngoja basi tukujaribu kwa namna hii. Yes. Kwa hiyo unapojaribiwa unajikuta tu umefeli, umeingia. Yes, hata Ayubu angefeli, angemtukana Yesu, angeonekana yeye pia naye ameingia kwenye misili ya dunia pia. Au angekufuru, angeingia kwenye misili ya dunia pia. Kwa hiyo ni watu kuna namna wanashindwa kusimama katika imani pindi wanapitia kwenye majaribu. Yeah. Anaona kama Mungu amjibu, anaona kama anamtumikia Mungu ambaye haonekani au ajibu. Anashindwa kuelewa kwamba ni kipindi ambacho anapitishwa ili kuonekana wajua wa zaidi zaidi.
Okay. Bwana mtumishi, hebu vaa kiatu changu leo, uingie status. Ukifika status kwangu pale ukutane na post nimeposti watumishi au wachungaji wakitaka gari wanafanya mchango, ila waumini wanafanyiwa maombi. Unaipokeaje hiyo status yangu?
Biblia inasema kwamba sisi tuwape vya rohoni, yani watumishi watuhubirie sisi, watuhudumie vya rohoni na sisi tuwahudumie vya mwilini. Sioni kama kuna ubaya, sioni kama kuna ubaya kumnunulia mtumishi gari, sioni kama ni kuna ubaya. Pia wewe mwenyewe kuhudumiwa kwa maombi pia ni sahihi. Najua mimi mara nyingi nimeshatoka kwenye ile imani ya nikiombewa ndo ninaweza nikapata kile ninachokihitaji.
Au nikiombewa ndo nitapona. Hapana. Kuna wakati mwingine unatakiwa uamini kwamba ukijiombea wewe mwenyewe ndo unaweza kupona au unaweza kupata majibu. Kwa sababu Mungu anasikiliza maombi ya mtu mwenyewe kwa sababu anajua gaya yanatoka ndani. Lakini maombi ya kuombewa na mtu, mtu anaweza kawa anakuombea na kemea, lakini kumbe anakuombea ndani ana unafiki, amekuchukia, lakini kwa sababu ni jukumu na ni wajibu yeye kukuombea, atakuombea. Lakini sio kwamba anaweza kukuombea kwa maumivu yale ambayo wewe unayapitia ndani yako. Kwa hiyo wewe ambaye unapitia yale maumivu ndio unaweza kuomba kwa maumivu zaidi, na Mungu akakusikiliza kwa haraka zaidi.
Naam, tukiachana na karma ambazo unazo wewe kama mwimbaji wa gospel, ni karma gani ambayo nyingine umepewa na unayo sasa hivi unaifanya
Ambayo naifanya
au una uwezo wa kuifanya?
nafanya tu uimbaji, lakini kuna zingine ambazo ninaweza kufanya kama uigizaji, komedi, naweza kufanya hivyo, lakini nadhani vyote ninavifanya kwenye mziki wangu ili kuwafikia watu wengi na kuwapendeza watu wengi zaidi.
Na tofauti na kwenye muziki wako, ushawahi kujaribu sehemu nyingine labda ukafanya kitu bora kama hicho?
Nimejaribu kuwa mwigizaji lakini naweza kweli, lakini niliona kuna challenge kidogo wanavyoigiza, nikasema da, kuna kipengele bwana. Namna watu wanapigana hata makofi, kuna nilivyopigwa tu kofi nikasema usiwezane na hii sehemu. Kuna challenge kubwa sana. Yeah.
Naam, hivi unaizungumziaje hawa wasanii ambao wanaimba magospel lakini wanaweka staili ya miziki ya kidunia? Kwa mfano mtu anakopi beat la Alikiba alafu analiingiza kwenye gospel.
Kikubwa ni ujumbe, kikubwa ni ujumbe. Mimi pia mwenyewe ni familia yao, siwezi kusema kwamba wanafanya vibaya. Kikubwa ni ujumbe. Tunaenda na wakati kutokana na dunia inavyoenda sasa hivi. Dunia sasa hivi ukiimba nyimbo za kulia sana za Injili, basi utasikilizwa na wanaolia, kwa sababu kuna watu wana matatizo kweli, atakusikiliza yule anayelia. Lakini tunataka tuwafikie watu wengi zaidi. Na sisi hatukuletwa kwa ajili ya Wakristo, tumeletwa kwa ajili ya wale ambao wapo kidunia zaidi ili kuwaleta kwa Yesu. Kwa hiyo tunaenda na wale vile kile kitu wanachokitaka wao ndio tunachokwenda nacho ili kwamba tuwafikie na tuwalete kanisani.
Naam, na tumeona umesema na wewe ni familia yao. Tumeona kuna gospel yako, unaweza ukatukumbusha ile gospel yako ulipigaga kama piano hivi ulifanyia, nafikiri video haikuwepo hapa nyumbani. Unaweza ukatukumbusha kidogo alafu tuizungumzie.
Okay. Oh, siwezi, siwezi. Oh, niache, siwezi. Kumuacha Mungu siwezi. Inaitwa Siwezi, ipo out now kwenye digital platform zote za muziki. Nenda YouTube, andika Kevin Henry, utanipata. Asante sana.
Naam. Hivi kwa nini ulipendelea sana kupiga piano wakati kipindi hicho piano haikuwa ngoma sana ya gospel, haikuwa beat za gospel? Tumeona piano wamefanya sana wasanii wa kidunia na kiulimwengu sana, afu tukaenda kuona na wewe mwana gospel wetu umeingia mule.
Muziki wa piano kidogo niliufanya kwa mazingira magumu sana. Nilikuwa ninaandaa album, kwa ile lebo nilikuwepo wakawa wamesema kwa nini usifanye piano? Unajua wale nilikuwa kwenye ile lebo lakini wote walikuwa ni Waislamu. Kwa hiyo kuna idea nyingi walikuwa wananipa, ni idea za kidunia, lakini nikawa nimefanya ile ama piano, nikajitahidi kuingiza ujumbe mle. Namshukuru tu Mungu kwa ajili ya ule wimbo. Lakini pia kwenye ndani ya mwaka huu, mwisho wa mwaka huu ninaandaa piano tena kwa ajili ya kuwafikia watu wengi zaidi, kwa ajili ya kufungua mwaka. Yeah.
Naam, tukiachana na hiyo piano, tumeona ulivyofunga ndoa pale, ulikuwa na mke wako. Tunaweza tukamuona labda tumsalimie na watazamaji wamsalimie.
Nadhani ile ilikuwa ni maandalizi ya track ya wimbo, kwa sababu pia tulitamani tuwaandae watu kwa hisia ile ambayo tuliiweka ndani ya wimbo. Kwa hiyo hata script tuliziandaa kama mke na mume. Unaona? Kwa hiyo hata nilipomwambia Mrs kwamba tunatakiwa tufanye wimbo kwa mfumo ambao kidogo utawashangaza watu, kwa hiyo nahitaji utayari wako, alishangaa kwa sababu nilivyomshirikisha idea zangu kidogo alistuka akasema tutatengwa kanisani. Yeah, lakini tulifanya ni kama hivyo ambavyo tulitaka, yani tulitaka watu wachukulie hivyo kwamba Kevin kaoa, Jeni kaolewa.
Ila haikuwa ndoa kabisa.
Hapana, tulitaka tuwasilishe ujumbe tu kwa hisia, yani mtu aone, akiona sema da kweli aisee wameoana, wimbo ni mzuri unawafaa, yes, hivyo.
Tupe kipande chako kimoja kitamu cha kwenye ile ngoma.
Yeah. I sweetie, I sweetie, mimi kwako mkweli, siwezi chiti amini. Oh, oh. My sweetie, my sweetie, mimi kwako sabiti, nimekupenda kikweli.
Wewe kwangu sio barafu wa moyo, maana kuna muda utayeyuka. Wewe ndiye wangu moyo, nitakupenda mpaka kufa.
Hapo nimesikiliza umeimba kama Lavalava namsifia na nilii mtoto wa Tiffah Dangote. Hivyo imekaje?
Imetuchallenge pia kwa sababu watu wengi wameongea masuala ya sweet sweet kwenye masuala ya injili hayapo. Lakini ni sehemu moja ya romantic. Hata mchungaji anaweza kumuita mke wake sweet hati. Kwa hiyo watu wengi wamekosa romantic kwenye ndoa. Kwa hiyo pia tulikuwa tunawaelekeza watu namna ya kuwepo kwenye ndoa na majina ya romantic unaweza kumuita ukamsifu mke wako. Ni muhimu pia kwenye ndoa.
Kwa hiyo unaweza ukatumia vile vimsemo vya kina Alikiba na nilii mai wangu manini eh?
Yes, ni muhimu kama mke wako umeoa au mtu ambaye mpo kwenye maandalizi ya uchumba. Ni muhimu pia kumuita mtu wako hivyo au kumsifu. Ni muhimu.
Umesema ile ilikuwa ndoa, vipi una maisha ya mahusiano?
Yaani ule wimbo ni kwa ajili ya watu ambao wapo kwenye hatua ya kuelekea kwenye ndoa na watu ambao wako kwenye ndoa. Yes. Hatumaanishi wapenzi, yani wachumba ambao ndio maana kuna muda tumevishana pete mle kwenye ile wimbo. Yaani ina maana kuna watu wanaenda kwenye ndoa na kuna watu ambao wako kwenye ndoa.
Vipi kwa upande wako wewe una mahusiano?
Hapana. Sipo kwenye relationship. Nipo single bado, bado nina vitu vingi sana. Nakosa muda mzuri wa kufikiria mahusiano. Yaani muda mzuri wa kufikiria swala la mahusiano sina kabisa.
Au hujapenda tu kuiweka private, public mbele za watu, umeiweka tu private?
Hapana, kwa sababu unajua mimi ni msanii wa nyimbo za injili. Kwa hiyo lazima niwe niko real kwa kila kitu. Yaani sipo kabisa kwenye mahusiano. Yaani mara nyingi nafikiria tu swala la ninafanyeje. Unajua sasa hivi nimekuwa kwenye challenge kubwa sana kwa sababu watu walioko mbele yangu wanafanya vizuri zaidi. Na mimi natamani kufanya vizuri zaidi na vile ambavyo natamani, unajua. Kwa hiyo muda naposikia mwenzangu ametoa nyimbo, nikienda kumsikiliza naona sasa yes, huu wimbo ni mkubwa. Natamani kufanya zaidi. Unajua Biblia yenyewe imesema mshindaneni kwa mambo yangu. Sio kushindana kwa wivu au chuki. Hapana, tushindane kwa mambo yake yeye, sio mambo ya dunia. Kwa hiyo kuna muda unafikiria na mimi natamani nifanye kitu kama hichi, lakini kiwe zaidi ya hichi. Kwa kukaa kufikiria masuala ya mahusiano imekuwa ni ngumu sana. Yaani imekuwa ni ngumu sana niwe kwenye mahusiano, inakuwa ni ngumu kwa sababu mahusiano pia yenyewe yana sheria zake, yana mahitaji yake. Kuna vitu mwanamke atataka, kuna vitu mwanaume mwenyewe utajikuta unataka kwa sababu uko naye, kuna vitu utavitaka. Kwa hiyo imekuwa ni challenge kubwa sana kwangu, nashindwa kuiishi.
Haikupi changamoto wewe kama mtumishi wa Mungu labda kuingia kwenye majaribu na vikwazo vya ibilisi shetani?
Biblia inasema kwamba walio wa Yesu Kristo wanatiisha mwili na tamaa zake zote. Na hiyo ni andiko ambayo mara nyingi najitahidi kuishi nayo. Sasa mimi ni mwanaume, kuna muda natamani, kuna muda nawishi, lakini najitahidi sana kutiisha na kukaa tu kwenye misingi ile ya kiroho. Basi inanisaidia sana.
Ila kabla ya kuingia katika utumishi moja kwa moja ushawahi kuwa na mahusiano kabla?
Ya mahusiano ni lazima, mahusiano kama kijana, mahusiano ni lazima, lakini pindi nilitambua kwamba natamani kufanya zaidi, nimekaa kwanza pembeni na mahusiano. Naamini upo wakati utafika, Mungu mwenyewe atamleta mwanamke sahihi, kwa sababu hata sasa hivi nikijiuliza nikiwepo kwenye mahusiano ninafanya nini? Hapo natengeneza tu njia ya uzinzi, tuje tukutane basi ndio hivyo, lakini sina maono yoyote ya kusema eti nitaoa kwa sasa, hapana. Bado namtumikia Mungu, bado natafuta njia yangu yani. Yeah.
So, naam, tumeona baada ya hiyo ngoma tumeona umetuandalia singeli. Singeli pia umesema inaitwa singeli nini? Singeli gospel.
Gospel, yeah.
Why iwe singeli gospel na tunaamini singeli wanaimbaga wale watu marasta mababiloni yale ya dunia. Unakuta jitu fulani limeshindikana na serikali huko mapanya road ndo anaimbaga imbaga zile ngoma. Ila wewe kama mtumishi wa Mungu tumekuona unafanya hizo vitu za singeli.
Najaribu kuja na mfumo wa tofauti kwa gospel ili kuwaleta watu wengi zaidi kwenye mziki wangu au kuwaokoa watu wengi zaidi. Na ndio maana kwenye ule wimbo nimeweka maandiko, nimeweka watu ambao wakisikiliza watu ule wimbo ukitoka mtu akiusikiliza wote, yani mle mna ujumbe mkubwa sana. Nilijitahidi sana kuingiza ujumbe mle. Kwa hiyo inahitaji tu watu wawe tayari kuusikiliza. Ni ujumbe jamani, msiangalie biti limepigwaje. Angalia ujumbe ambao uko ndani ya hilo biti unasemaje, utakusaidia.
Nafikiri kama kuna baadhi ya comment zimesema hivi, The Rock Nafikiri unamjua yule mwigizaji mkubwa hivi, ana mwili mkubwa kipara, The Rock ni mwamba. Na ule mwimbo tumeona kuna ujumbe unaitwa Mwamba, ulikuwa unamsifu The Rock au?
Hapana. Unajua hiyo ni staili nzuri tu ambayo watu wengi wamependa, kwa sababu hata tunapokuwa tunaomba tunasemaga Yesu wewe ndio mwamba, hakuna mwamba mwingine ambao ni imara isipokuwa wewe. Kwa hiyo Yesu ni mwamba tu siku zote, kwa sababu hata vitu alivyovifanya, cause ukiangalia hata alivyoteswa, aliteswa bila kosa lolote, lakini akateswa tu ni kwa sababu alikuwa anawateteresha wale watu kwa vitu alivyokuwa anavifanya. Kwa hiyo ile inaonyesha kwamba ni mwamba ambao ulikuwa ni ajabu sana na ulikuwa ni mwamba tishio, ndio maana nimeweka jina la mwamba mle ndani. Yeah, yes.
So una kipi cha kuambia watazamaji wa U.S.A Habari TV mpaka sasa hivi wanaokufuatilia?
Kwa majina yangu naitwa Kevin Henry, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Napatikana kwenye digital platform zote za muziki. Nenda andika Kevin Henry utanipata. Endelea kufuatilia Heaven Music, ni lebo pia wasanii ambao wanahitaji support waendelee kugonga milango kwa Heaven. Usisubiri mpaka mtu akaimprove kwamba Kevin ametoka kupitia Heaven ndio uanze kuomba msaada. Hapana. Tengeneza njia mapema kwa sababu ni watu ambao wana maono, pia wana vision kubwa sana. Kwa hiyo nahitaji hizo support pia, na wengine ambao watatamani kuwa management waendelee kuongezeka kwenye Heaven. Pia tunahitaji, kwa sababu tunataka Heaven iwe kama WCB. Heaven haikufungiwi kutoa nyimbo, wewe msanii pekee ndio unachagua nyimbo itoke. Kikubwa tu ni kwamba logo ya Heaven iwepo kwenye nyimbo yako kama WCB. Nadhani mnanielewa.
Tukung'ate ulimi neno WCB, nafikiri ni logo ya wasanii wa kidunia kama Diamond Platnumz na wengine na wengine. Umeingizaje kwenye gospel?
Anataka nitoe mfano mzuri kwa sababu ndio njia pekee ya kuelewesha Heaven. Unajua Heaven imekuja na mfumo kama huo. Ni lebo ambayo ipo na mfumo kama huo. Yaani natamani kuitambulisha vizuri kwa sababu nisipotumia WCB, unajua nikisema WCB watu wanaelewa inavyoishi WCB. Unaona? Kwa hiyo ndio inavyoishi Heaven. Sio mbaya sana kuzungumzia kitu ambacho wanakifanya wao, kwa sababu pia ni lebo ambayo sasa hivi Tanzania imezalisha waimbaji wengi sana wa kidunia ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo sisi tunataka tutengeneze kitu ambacho ni cha kigospel ambacho kinazalisha waimbaji wa nyimbo za Injili wazuri.
Naam, hiyo ndo kundi ambalo lilikufanyaga mara ya kwanza ufanye mapiano ambalo ulisema ni la Kiislamu.
Hapana, ile kule ilikuwa ni Kana Music Label ambayo ilikuwa ni ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ile pale ni tayari nimeshatoka kule. Sasa hivi nipo kwenye Heaven Music Label.
Naam. Kwa hiyo sasa hivi umefanya mapiano tena kwenye Heaven ambayo ni ya Kikristo.
Yeah, Kristo Yesu.
Lakini umesemaje ile ya Kiislamu imekufanya ufanye mapiano afi na nyingine watu wanakuwa waelewi pale?
Unajua wale walikuwa wananisupport kwa ajili ya kipaji. Sasa Heaven hainisupport kwa ajili mimi kwamba nina kipaji, hapana. Heaven hainisupport kwa sababu ya huduma. Wanataka ni hudumu kwa sababu wameona ninataka kuhudumu, pia na wenyewe wananisupport ili ni hudumu. Kwa hiyo kulikuwa kuna utofauti sana. Unajua wale kuna wakati nilikuwa naweka hata Yesu, wanasema toa jina la Yesu, mbona unaharibu nyimbo? Hii nyimbo inatakiwa ipigwe na watu wote. Kwa nini unaharibu nyimbo wakati unaweka jina la Yesu kwenye mapiano? Lakini Heaven hainizuii mimi kusema Yesu kwenye nyimbo zangu, kwa sababu wanajua tunamhudumu na tunamwabudu Yesu. Ila wale Waislamu kidogo tulikuwa tunapambana sana kwenye nyimbo. Mimi nakuja na contact yangu ya kumsifu Mungu, wao wanasema unaharibu, kutrend itakuwa ni utachelewa sana kutrend. Na maana wao walikuwa wanaangalia ni trend. Lakini Heaven iangalie ni trend, Heaven inaangalia ni wahudumie watu. Kwa hiyo ndio maana kumekuwa na utofauti mkubwa sana wa hizo lebo mbili.
Neno la mwisho kwa watazamaji wetu.
Ninawashukuru sana kwa support yenu. Pia bila nyinyi mimi siwezi. Pia muendelee kufuatilia TV hii hapa. Ninawashukuru pia kwa kuwa support kubwa sana kwenye maisha yangu. Asante.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Sabari TV, ulikuwa nami kipindi chote Mavatiko AM. Hii hapa ni Sabari TV. Siwezi kukusahaulisha kusubscribe kama bado ni mgeni, kushare na comment. Kwa turn notification bell utakuwa umefanya nyama sana. Tia mi comment hapo, mshirikishe na mwingine kwa kushare. Nyuma kamera ni Mr. Maros. Goodbye.